Iyelele, iyelele, ah, iyelele, iyelele, ah, iyelele, iyelele, ah, iyelele.
There is no master in art because art is free. Haya ni maneno ya Wassily Kandinsky, an ancient Russian painter. Habari za wakati huu mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi cha Stars on Campus, ni siku nyingine tena tunakutana katika kipindi chako pendwa na kama kawaida kipindi hiki kinakukutanisha na watu au vijana mbalimbali ambao wana mchango chanya kwako na kwa jamii zao. Na siku ya leo niko na mpambanaji mwingine ambaye tutakuwa na mambo mawili matatu ya kuzungumza pamoja naye, na lengo langu likiwa wewe ujifunze kutoka kwake. Lakini kabla ya kuanza mazungumzo haya, nikukumbushe uendelee kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii nikimaanisha Instagram, Facebook pamoja na YouTube channel yetu ya Stars and Campus. Mtazamaji, vipindi takriban viwili vilivyopita tumekuwa na washindi wa Arusha Innovation Summit ambao wameshinda katika vipengele tofauti tofauti, lakini siku ya leo tukaona si vyema tukimwacha mwanadada machachari na mbunifu aliyeshinda katika kipengele cha Business and Innovation katika mashindano hayo hayo ya Arusha Innovation Summit, Bi Lilian Cosmas Munuo. Lilian, karibu sana katika kipindi cha Stars on Campus.
Asante.
Ninayo furaha kubwa kuwa na wewe siku ya leo.
Mimi pia.
Nimekuwa na wanaume kwa muda mrefu, lakini leo niko na binti mwenzangu. I feel so happy today.
Yeah.
And also you look very smart.
Thank you.
Umekuja katika kipindi hasa katika wakati huu ambao hivi sasa tuko na rais mwanamke tangu tulipompoteza rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli, na hasa kwako kama mwanamke una mtazamo gani au una matumaini gani katika uongozi wake huo, na ikieleweka kwamba amebadilisha historia ya taifa letu, tumekuwa na mwanamke kiongozi, yapi matumaini yako?
Tukianza kwanza, I'm actually very honored to be born in such a time and to witness this. Kwa ni jambo jema, na matumaini yangu ni kwamba I am actually expecting bigger things. We see how she's working and it's wonderful. It is beautiful.
Basi tumtakie kila la heri, maana wanasema what a man can do, a woman can do better. Nimeangalia kazi zako, hongera sana, you're doing a great job. Yani kweli kuna ubunifu katika zile kazi na yani ni nzuri sana. Of course watazamaji wataweza kuona unachokifanya, lakini personally I like your work.
Thank you.
You're welcome. Sasa nikupe nafasi ya kumwambia mtazamaji wangu wewe ni nani hasa na unafanya kazi gani?
Kwa majina mi naitwa Lilian Munuo. I'm a fine artist, natumia different mediums kutengeneza art. Natumia pencil, natumia painting, nafanya pia na string art. I create art for art's sake and not its functional value. Kwa maana when I'm creating art, I aim to tell stories and not its functional value as its price or anything.
Okay.
So one of the aim when I'm creating art is telling a story.
So natamani ufafanue kidogo what kind of art unafanya.
Kwa sasa I am more based on acrylic painting and string art, whereby with acrylic paint natumia painting na pia natengeneza picha kwenye most of my medium ni wood. I use strings and nails kutengeneza beautiful imagination kama ulivyoona.
Okay. Thank you. Na je, kutambua kwamba wewe ni mchoraji mbunifu namna hiyo ilianza wapi? I want that story tangu ulivyotambua kwamba unaweza kufanya kitu kama hicho.
Actually, naweza nikasema I have grown up with it. Kwanzia nikiwa nasoma primary, niliosoma nao wanajua mimi nilikuwa nachora, I would stay in class and just imagine a face and just draw it.
Okay.
While nakuwa nimekuja kufika mpaka nimekuja kufika, nilianza kufika nilivyokuja kufika I think form 5 nilikutana na rafiki yangu akaniuliza, alikuwa anaona nachora. Kipindi hiko sijui everything about art, nilikuwa najua tu HB penseli basi na kalamu, I did not know any other thing. Akaniulizaje, unajua kuchora 3D painting? That's when I realized kwamba yani ni mahali ambako nilikuja kujua kwamba I can do this. Aliniuliza unaweza unajua 3D, unajua 3D art? Nikamwambia sijui. Kachora, jaribu kuchora hii, wanasemaga the A triangle, it's like ina haina mwisho. Nikajaribu kuchora, nikaenda nikachora, nikampeleka, nikamwambia hapana. Akaniambia tuende computer room nikakuonyesha 3D art. Kwenda in computer room nikaona 3D nachora hivi. Nikaenda darasani. Nakumbuka mimi walimu wakiwa wanafundisha, mimi kazi yangu kuchora. It's actually the only way kwa naweza nisiweze kulala darasani. Nikajaribu kuchora ile picha, kweli ikawa 3D. So from there I have been daring to do things. Nimekuja kufika chuo nikakutanishwa na artist, then ndo nikajua okay, penseli sio HB tu, kuna F, kuna 8B. All that I was exposed to this whole ground and I was told, what do you do with it? Kwa nikiwa chuo, some people, mimi nilikuwa napenda kukaa kantini, wananikuta nachora. Kuna mtu anakuja anakuambia, "Lili, nichoree picha hii." Kwa nilikuwa nachora, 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 nikabahatika kwenda to my first exhibition. There it was my very first na nimefika exhibition. It was iliandaliwa na the Annoying Artist hapa Arusha and my pictures were sold. Actually, what that ilinipa moyo sana, and from there I invested, nikaenda kununua my pencils, kawa nachora picha za penseli, naingia careers day mpaka nimekuja kumaliza diploma, and I was there, I had nothing to do. Sikutaka kuwa confined in this small box, and then I thought, kwa nini why not try napo string art? Niliona tu mahali, nikaenda nilifika nyumbani nikatafuta. It was a piece of wood, a very small piece of wood. Ukiingia into my page kule chini utaiona. Nikachora kopa, tena nilitengenezea na uzi wa kushonea. Nilivyomaliza pale, I was like, I can do this. From there it has been mpaka hapa string art. Lakini nako nimekuja kufanya string art and I was like, nah, this will just be handmade. Why no, why don't, kwa nini nisifanye na painting to incorporate the arts in it?
Let's go back to darasani ulivyokuwa unachora. We see students wanachora, labda anamchora mwalimu akiwa anafundisha. Were you doing that?
Nope, I drew other things.
Okay.
Magari kipindi hiko, kazi ukichora ile Scania. Oh, mi one of most things nilikuwa nafanyaga, it was imaginative drawing. Naweza tu nikakaa nikaanza nikachora jicho, nikaweka jicho lingine, nikaweka pua, mdomo, ukamaliza na uso. There you have a face.
I hope uko very grateful na yule rafiki aliyekuweka kwenye 3D pic na drawings. Where is the person right now?
Yeah. Right now anasoma IT.
Okay. Na by that time I'm sure ulikuwa ukichora mtu anasema you have a very good picture umetengeneza, sio?
Ndio.
Na ulikuja kusomea nini?
Nilikuja kusomea finance.
Why didn't you like feel kwamba I can do this, niende nayo moja kwa moja?
Honestly, at some part of me wanted that, lakini you know our country art industry is growing. Unafanya art sasa unapeleka to an exhibition au unapeleka kuna inaendaga hizi pop-up market, mtu anaona kabisa this is art, lakini unamwambia bei, haoni ile the value in it. Yani bado naweza kusema bado like in Tanzania kuja kuona the value in art, yani it's growing. Yani mtu unamwambia like this is price yangu, kwambia umefanya hivi na hivi na hivi tu, haoni kwamba the value, the imagination in it and all that. Kwa kwenda kusoma art, umwambie mzazi naenda kusoma art, anakuelewa kweli?
No.
Hapana.
That's why ukarudi kwenye.
I was actually supposed, nilikuwa nataka nikasome physio because I'm also a person with disability. Nimeona how much physiotherapy does with the person. I wanted to study that. Nikapata chuo and I was like, it was the time when nilipata KCMC. I think kilifungwa and sikuwa na option nyingine zaidi ya KCMC. Sasa kwa ule muda nilikuwa niko nyumbani, kazi kulala, kuamka. I was like, no, this is not working for me. Then nikaamua, I have a friend anasoma Uhasibu. I called the person, akanipa maelekezo, then I came to Uhasibu. And it was really hard.
Yeah, that's what I was
Maana nilisoma masomo ya science.
nilikuwa narudi huko. How was it that simple kumconvince mzazi kwamba I want to channel this way?
That was easy. I'm just going to do finance and banking. It's easy.
They just accepted.
But story ya art bado ilikuwa kwako.
Art was still there. Maana nimefika chuo kama nilivyokuambia. Most of the times mimi kufika darasani kwanza ilikuwa ni changamoto saa nyingine. Kwa mimi ni ukikaa tu hostel na boring. Kwa napenda kukaa kantini. Sasa nikikaa pale lazima unakuchore. Kantini watu wengi wanapita wanaona. And naweza nikasema that is where my recognition started, kwamba there is a lady anachora. Waliokuwa wanaandaga careers day unakuta wanakwambia Lily, walikuwa wananifahamu. Kwa unakuta Lily kuna mtu huyu naona kuja, chora picha yake. It was recognition for me.
Na pia elimu uliyoipata hasa katika uhasibu imekusaidiaje katika kipaji chako hicho?
Financing.
Kupangilia.
Money, where and where to allocate your, and like ukipata this amount of money, what are your priorities? Income yako ikoje? How are you going to use that income kugenerate ile inflow ya hela na outflow? So it was good. Learned something.
Okay. Na sasa hapo umeshatambua kipaji chako, nini hasa kilikusukuma apart from a friend na pia kufika chuo watu wakawa na accept kazi zako, nini ule msukumo kwamba I can do this na kikafanikiwa?
I had no option.
Okay.
I literally had no option. Nimemaliza ni my diploma, I have a GPA of 2.9.
Okay.
What do I do? Huwezi kuendelea na degree. It was actually very hard because everything was planned out. Unajua ukiwa unaenda chuo, unaanza tuseme unaanza diploma, you know where you're heading. And then hapo katikati, phew, everything vanished. I had to. I remember the string art nimeiona, nilienda ofisini kwa mtu kutafuta kazi. Niliona ameweka tu picha arrow. Sikupata kazi and at that point tena nilifanya string art, yani the story of string art. Nikaenda nilivyoenda nikajaribu kufanya, nikamwambia mdogo wangu nipe 10. Nataka kutengeneza picha. Nikaenda nikanunua mbao. Uzuri nyumbani kwa kuna misumari, nyundo ipo. Uzi nilikuwa na buku, nikaenda nikatafuta uzi mpaka nikaupata. Nikapata hizi uzi fulani hivi tunatumia. You have this afu unakuwa with art, sijui nikwambiaje, hata wewe jaribu kununua canvas yako na rangi, you have that all medium ziko pale, what do you do with it? It is challenging. An idea came kwamba kwa nini nisiandike tu maneno? Nikumbuka niandika neno la Biblia nikampelekea mchungaji wangu, nikapiga picha nikapost mitandaoni. People wanted. I mean, it was wow. Mtu anakuambia nataka nitengeneze kitu hiki na hiki. Kwa hiyo nikawa natengeneza. Yani it was yani ni hatua kwa hatua mpaka nimefika hapa, ni hatua kwa hatua.
You really have a touching story. I wish to cry right now. Kwa kweli, na let's have a break. Asante mtazamaji wa Stars on Campus kwa kuendelea kubaki nasi katika kipindi hiki. Endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Stars on Campus na vile vile kupitia Instagram na Facebook.
Iyelele, iyelele, ah, iyelele, iyelele, ah, iyelele, iyelele, ah, iyelele.
Na mtazamaji, tumerejea tena katika Stars on Campus. Leo tuko na Lilian Cosmas Munuo. Lilian, na kurudisha kwenye the first exhibition ulifanya. How was that experience?
It was encouraging kwamba unafanya exhibition ya first picture inaenda. It was mind blowing. Yani ilinipa nguvu na kunitia moyo, okay, naweza nikafanya hiki.
Uliingiaje kwenye
Exhibition? Actually ilikuwa ni marafiki zangu. This artist walikuwa anatafuta artist wa kufanya exhibition. My friends ni rafiki yake, wakani nini wanaita, wakanirefer mimi kwake, akanitafuta akaniambia nimeambiwa na watu hao nikutafute. And that was yani sikujui nikwambiaje. Yani it was my first experience, alafu picha ikaenda mwenyewe the artist ananiambia it's beautiful.
Na ilikuwa
Yani sijui nikwambiaje, utengeneze kitu like maana the exhibition tulienda na picha tatu tu. Unafika pale exhibition picha zako tatu ndo mara ya kwanza hata ujiamini kama unachofanya kweli kina umaana, because unafika exhibition unakutana na artist wengine very experienced.
Na wewe ndo kwanza umepeleka picha yako na penseli. Maana picha ya kwanza kupeleka exhibition kwa ni penseli.
Bado hujawaza kuhusu string.
Kipindi hiko nilikuwa sijuagi hata kuna hizi string, nilikuwa sijuagi.
Na uko level gani ya masomo by that time?
By that time ndo nilikuwa nimeingia diploma
Okay. Na ilikuwa wapi?
kwa uhasibu IAA.
The exhibition.
The exhibition ilikuwa ni Spices and Herbs hapa hii barabara kama ukiwa unaenda Philips.
Okay. So kupitia ilivyonunuliwa ndo ukaamua sasa let me go into.
Let me do art. Maana kipindi hiko niko chuo pia. Maana kwanza kusoma chuo kwa ngumu jamani. Naenda kusoma makabati, yani aisee nilipata shida.
Okay.
Amna kitu nilipata shida kama kusoma accounting.
Yeah, you told me a while ago kwamba ulikuwa hukuwa na nani, you wanted to go KCMC. Don't you have that passion still kwamba natamani nisome kile?
Now, right now I just realized kwamba art, I just want to do art.
Okay.
Because pia with art nimepata I have ile unapata recognition fulani through yourself kwamba this is what I want to do.
Okay.
I kind of feel like the whole process niliyopitia mpaka kufika hapa ni njia ambayo nilitakiwa kupitia mpaka nifike hapa.
So but you sorry, you still unatengeneza art ambayo inaelekea kwenye kile ulichokuwa unatamani kufanya.
But
Like encouraging people with disability.
yeah, most of my stories, most of the stories nikitengeneza art pieces or when I draw, it's stories of hope. I love telling stories of hope because I'm also a person in need of stories of hope. That encourages me too.
Let's stop there.
Yeah.
Turudi kwenye Arusha Innovation Summit ambayo ni ya karibuni. Kabla ya kuingia kwenye Arusha Innovation Summit, je, uliwahi kushiriki kwenye mashindano mengine tofauti na the exhibition?
I've actually kabla Arusha nimeshiriki exhibition moja, resident exhibition zile zinafanyikaga embassies. Nilibahatika kusubmit my piece na wakanichagua. Na wenyewe wanasema out of how many artists tulichaguliwa 20. Kwa it's like I'm seated then I'm like, really, you people, you saw me out of all these artists I saw. So I've been in that exhibition inaitwa Wasemaji Exhibition. Ilifanyika Nordic Embassies, ambao mine nilikuwa assigned kwenye the Sweden Embassy.
Okay.
Nilitengeneza one piece ambayo it's also encouraging. It is more like encouraging girls to continue doing what they do and that their dreams are valid. A piece kama unaijua inaitwa Girl You Go.
Yeah, I saw it.
Yeah. That piece nilitengeneza, it was supposed to be a gift to a lady alikuwa anamaliza PhD, a very young lady, a lady alitafuta nitengeneze zawadi. And my creative process, mimi kama mimi, I have to see na niandike. And through that, ukishaandika, napata my theme from that, and from that theme you create something. Kwa nikatengenezaga that piece ya Girl You Go with the background explaining kwamba all her dreams. You can travel, you can do anything, you just keep on doing what you do, just go. With all that, Girl You Go.
Okay.
Nilipeleka that piece.
And najua kwenye ile art kama it's a labda rectangular shape inakuwa na very few details or yani limited details.
Yeah.
Je, unapata a time to tell a story? So kama umesema unatengeneza art za kupeleka story fulani, unapata muda wa kuelezea ile kitu ilikuwa inamaanisha nini?
Yeah, I mean, some pieces are very explanatory. Ukiona that piece, niseme lately nimetengeneza painting of a music guitar. Kama utakuwa umeiona, it is painted alafu nikaeka strings. Lakini ukiangalia the background, it's just colors. Colors express, kama if you're an artist, I'm told you're an artist, colors express different kind of feelings.
Yeah.
And through us expressing our feelings, maybe we have music. So with that piece, my aim, it was about expressing what you feel through music. So you, like some pieces are self-explanatory, nyingine you have to actually pitch in and tell a person, okay, this, this, this and this.
So yeah, narudi pale katika mashindano or exhibition, do they give you a chance to speak of the story?
Oh yeah, lazima kama yeah, hizo exhibition kama hizi hizo unazoenda, like and actually to any exhibition, you are seated there with your piece, people come, they ask. Kwa pale lazima uelezee, okay, what is this? Nilifanya tena moja, it was Alliance Francaise. Picha zimewekwa ukutani, so wale wanapita tu wanaangalia. Mtu anafika kwambia, "It's a Masai, why a Masai? We all see Masai, but why a Masai?" So you have to actually explain yourself to people.
Okay. When was the first time uli expose kazi zako kwa jamii? Tofauti na that first exhibition.
Mostly naweza nikasema mi my exposing it is through online, mitandaoni. And through mitandaoni namshukuru Mungu nimeweza kutumia my social media platform na ninaweza with the help of my friends kuitumia vizuri ku attract customers na ku share that stories na pia kupata opportunities za exhibition na vitu kama hivyo. So nilipoanzia, I think nilianzia muda mrefu, lakini unajua kipindi kile unaanza Instagram, you just post it na ijulikane, I draw 3D, I draw this, lakini nimekuja kuianza, okay, I'm doing this pia mimi kupata income nilivyokuja kufika chuo. Yaani chuo nilivyoenda Uhasibu exposed me to all these opportunities na jinsi ya wewe kuzitumia. Na pia nilivyokuwa chuo, I had this thing, yani unajua you're there, you see opportunities. I tried doing hizi kitu tunatengeneza nini, phone cases, lakini nilikuwa na customize na vitenge. Kwa unajua that nilikuwa nakwambia in a way kwamba chuo exposed me to a lot of opportunities.
And so kipaji chako hasa mpaka sasa kinakunufaishaje?
It is. I am, sijui nikwambiaje, it is. Mimi sijui nikwambiaje, I never thought, yani nilikuwa nategemea mimi I'll be depend, wanasemagaje kitu dependent. I never thought kwamba ningekuwa na independence, ningekuwa na dependability.
Independent.
Yaani nilikuwa najua mimi nitategemea tu mama, labda sasa hivi naamka, labda natakiwa niende mahali, mama naomba nauli. I can afford that nauli, I can go places. So it is imenisaidia, and I'm also, sio hapa tu, I'm also kuna ile bigger picture. I'm also na tunaweza kusema I'm also a starting artist. I have only a year and a half experience, so we are getting there, lakini mpaka sasa ninaona inavyoninufaisha, inanisaidia, kuna income napata, I can get things. Na pia I'm also looking forward pia ku, nasemaje, I'm looking forward pia kuendelea na chuo because I want to do IT. Because unaona IT with art, they, yani hata ufanyaje, they have Yeah.
Kuna very big connection.
Kwa inaninufaa, yani I do not know how to put that in a sentence, lakini there have been, yani kuna big changes with my life. I can move around independently with the money nimetengeneza through art.
Okay. Hongera kwa hilo.
Asante.
Through art tunajifunza vitu vingi. Art unayofanya wewe imekufundisha nini?
Patience.
Patience.
Patience. I mean, especially unakuta unachora picha and unaona simu unafanya sketching. Ukiangalia kwa hapa you're like, nah, huyu sio Chardonnay.
Itatoka kweli kitu nataka.
No, we are, lakini as you move on, lakini uishi pale, ukiona tu pale na uishi pale, unaendelea. There is this one rule nilifundishwaga na a fellow artist. When you start drawing, sketch kosea. And from those you can unaweza kudevelop whatever you want to develop from there.
It is a lot of patience. Any patience, patience, patience.
Thank you. Vipi kuhusu social support system? Je, una watu wanaokusupport katika hichi unachokifanya?
I'm grateful for my family. I'm grateful for my friends. They push you, ukiwa kuna something, they call you, do this. So yeah, I am grateful for them. Yani kila nikilala nikiamka, I'm grateful for them.
Wanasikia hili. Na una malengo gani hasa kuhusu art, kazi unayofanya?
To make an impact. I would love that someday, somewhere down the road, somebody will hear about Lilian and will be, she did it. She started out of nowhere and she's growing. Maybe I do not know. I do not want to sound negative, lakini I did something. I woke up, niliamka, nikafanya kitu, sikulala tu. So that's it. I just want to make that impact to a person kwamba you start where you are and usiwe bounded with what you, unajua kuna ile situation kwamba ukiangalia ile environment yako, ukiangalia your situation, unaona,
I can't make it.
mlangoni pale nafika kweli? Ufiki, like, lakini hujaamua, mlangoni unaweza ukafika, unaweza ukatambua, ukajisukuma, lakini unafika. So with all that you have to start from somewhere. Anza mahali.
Making an impact in people's life.
Yeah.
Hilo ni lengo kubwa sana. Na je, unadhani sanaa ya uchoraji hasa katika jamii zetu za Kiafrika imefika mahali inakubalika sasa?
Kwa percent bado, naweza kasema kwa Tanzania bado.
Au bado tuko nyuma?
Kuna nchi nyingine kama Kenya, art is valued. Na nchi nyingine sana, like art is really valued, lakini kwa Tanzania we are getting there and I'm praying we get there, lakini I see we are getting there. Naweza ukatumia mfano kama this artist anaitwa nani? He does illustration, nimesahau jina, Ngaira Mandara, if you have heard of him. Mtu kama yule, you see, like I'm sure people wakiangalia kazi zake, they have a different eye with art. And there are very other artists. Mwenyewe I'm an artist, I look at them and you're like, wow. And kama mimi I'm an artist, I'm wowing this, lakini imagine other people ambao wanasema they don't do art.
How will they look at it?
Yeah. So we are getting there and I hope we get there. Na kufika pale we have to teach arts na kuona value ya ile art. Unajua art is not just art. Unajua like when you say art it's like art. Lakini art ina impact kubwa sana ya creativity.
Nadhani tutafika hapo kwa sababu pia wameongeza wanasema combination za art kwenye mtaala wa masomo ya sasa.
Nilivyoona hivyo nilitamani kurudi kusoma.
So ita first and tutafika haraka. Tuliombee hilo, na pia tuko na mwanamke katika uongozi, tutafika haraka.
Yeah.
Vipi, una ushauri gani kwa yule ambaye anatamani, ana talanta ya uchoraji lakini bado hajatamani kufika kama ulipo? Afanye nini?
Mi niliambiwaga usiogope kuonyesha unachokifanya. Yaani hata kama utakuwa umefanya umekosea, just do it. Just show it. Na sasa hivi tumeingia, the world is going to a digital nini generation.
Digitalization, okay.
Everything is like ukafanya kitu ukakiweka mitandaoni. Sasa hivi tuseme mfano kama Instagram, kuna promotions. Ukifanya promotion unaweza ukaangalia insights zako, umefanya umereach watu wangapi. So I would advise that person to hapo hapo alipo. Unajua watu wengine mtu anafikia, mimi I had a lot of excuses. Unaambia nifanye kitu, sina penseli, sina rangi, lakini maybe that one pencil ningechora kitu nikamwonyesha mtu, mtu akataka akanipa labda kazi nimfanyie, through that ningepata penseli, lakini nisingepata hiyo, that whole process isingefikia kama nisingeanza. So I would advise that person to just do it.
Na ukiwa unafanya usijaribu kujicompare na watu wengine. Sasa hivi with all this social media kuna hii kitu ya comparison. Mimi mwenyewe nilivyokuwa naanza, I was like, nilikuwa na hiyo kitu nafanya, unaangalia, ah, this kweli, unakiangalia na kitu kingine mtu anafanya unaona kama vile ufanye kitu, lakini wanasemaga je, everybody is taken. Ko just be wewe, fanya wewe, fanya you, just do you, that you that utakachokifanya ndo kinachohitajika na this society. So I would advise them to just stand where they are and they be themselves.
Na pia nadhani we have different way. Kila mtu ana namna yake anavyoona kitu. Wewe ukimaliza kutengeneza unaweza ukafikiri haifai kumuonyesha mtu, lakini mtu mwingine akaona ni
I actually experienced that. Unakuta kuna pieces unafanya ukiangalia mwenyewe
haifai kumuonyesha mtu.
fine, lakini unajua ushafanya.
Yeah.
So I would like mostly mi nafanya, napiga picha, naeka na post mitandaoni. A month later mtu anakuja anataka kitu kile kile. So different people wana different, you we are different. Ndio maana nakwambia just be you.
Yeah.
Ukijaribu kuwa kama mimi na so just be you.
You won't reach.
Kuna kile kitu kilichopo ndani yako ndo kitakuwa mtu, watu ndo wanachokihitaji.
Yeah. So let's go back. Mwanzoni ulisema kuhusu kunakuwa na trouble in pricing, kujua what ni peki kitu price gani. Hiyo changamoto nadhani unaipitia. Je, unafanyaje ili kushindana nayo?
That's a good question. I was once told kwamba I'm doing charity work. With pricing, I see like with price unakuta wanatengeneza hii piece, mtu ukimwambia price yake anaona ni kubwa. Kwa unajaribu kufikia pale, labda umpunguzie ile size or anything like that. Just to you meet halfway. Yeye yeah, akutaeke one step na wewe make one step. You meet halfway. So that's actually, it's for now, that is my technique, meeting a person halfway.
Ni vizuri pia. Na at least unaona hufanyi charity work tena kama ulivyoambiwa. What other changamoto unakutana nazo?
With art. One of the big, yani una challenge moja tu, yani bado hatujaona ile value with art. Yani mimi natamani ningekuwa na uwezo all children mashuleni wafundishwe art. Unajua with art inajenga creativity and sijui nikwambiaje. Ukishaweza kuweza kuimagine something and to be able to put it in a paper, haitakusaidia tu wewe kuweka kwenye paper, hata in other situation unajikuta in a situation, hata a challenge, tuseme umeishiwa, labda tuseme, let us say, take an example, labda sijui what example, lakini hata our daily lives we need that creativity ili tuweze kufika mahali. Oh, unavyoamua labda tuseme hapo unaamua kudeki, huwezi ukadeki hivi hivi, lazima uambie okay, hii meza nitaisogeza kule nideki, afu nirudishe hivi nideki. That's creativity. So we need that. Hiyo ni just an example, just the normal, it's simple example, lakini kuna vitu vingine unakuta unapitia, you need a creative way ya wewe kutackle those problems, and without wewe kuchallenge your brain in how to do them.
You won't reach any.
Yeah, that is why yani I would advise people, yani nobody, amna, tunasema kama ulivyosema, there is no master in art. Anybody can do art.
Yeah.
Wanasemaga pia take a hobby. You can take a hobby in arts. Painting, any painting, wanasemaga pia art is, kuna this thing, art is therapeutic. In our world sasa hivi kama umeona changamoto mambo ya depression, anxiety, stress, ukafanya something saying, let's take an example, painting. Just sit there and paint. It is very therapeutic.
Yeah. Itapunguza hizo problems za anxiety and depression na vitu kama
Yeah, and it will give you relaxation na pia it will give, utapata that utaweza kuchallenge your brain into creating something, ujaribu ku create an imagination. Yeah, so that's it.
Na kabla tujaenda kwa break fupi, maana tukirejea we are going to the hot three session. I hope umeona vitu kama hivyo. Kipaji hiki tofauti from string art ambayo nadhani umejifunza kuchora, ni kipaji cha kurithi au ulijifunza pia?
Sikujifunza nothing, yani whatever I do, nacho kuchora, painting, Strings, unaona, unakaa, unajaribu.
Yeah. So na pia ni passion.
Yeah, I love drawing shades, especially the picture you have to make shades. It is very beautiful.
Do you have siblings wanajua kuchora na kupenda kama wewe au ilibaki kwako?
I was told kakangu alikuwa anachoraga, lakini nothing like that I see right now.
Thank you. Mtazamaji, nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitaendelea kukushukuru kwa kuendelea kubaki nasi katika kipindi chetu cha Stars in Campus. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook pamoja na YouTube channel yetu ya Stars in Campus. Weka comment yako pale katika comment box ili tujue ni wazo gani umelipata kupitia Stars in Campus na pia tupate kujua mawazo yako juu ya kipindi chetu. Endelea kubaki nasi, hii ni Stars in Campus.
Iyelele, iyelele, ah, iyelele, iyelele, ah, iyelele, iyelele, ah, iyelele.
Na moja kwa moja tuende tukaangalie namba 3 za bahati kutoka kwa Lilian. Lilian, let's see how lucky you are. The books.
I pick a book.
Yeah, you open it and we see what number will be inside the book. Randomly. Why did you choose that first one? Yeah, no, let's go with it.
Nichague nyingine.
I thought utaenda chini. What?
Number 6.
Number 6. Kama ungepewa nafasi ya kutengeneza kauli mbiu ya slogan katika maisha yako, je, kauli mbiu hiyo ingekuwaje?
Be you.
Be you. Short and nice. Let's go with another question.
1.
Number 1. Kama ungeweza kuchagua umri uishi nao miaka yote, ni umri gani ungechagua na kwa nini?
Ah. Okay. Definitely not my teens. Teen life, not school. I would choose 20.
Uishie 20 and it's done.
Yeah, done. No, not done as in dying.
Yeah.
As in dying. No, no, no. Umri nitakao nikiwa nimemaliza kile kilichonileta labda something like that.
What age do you think?
I am not sure now. What if nikamaliza kile nachotaka kufanya kwa when I'm 25? That would be definitely hapana. I would really want to see my 28 and 30.
So more than 20s, 70s.
No, 70, seven, lakini 70 ndio.
What?
70? So kwani nitakuwa nimezeeka sana. Unajua wanasemaga usiogope kufa, ogopa uzee.
Okay. Do you think utachosha watu ukiwa mzee?
Yes. Nitachosha watu.
Yeah. That's why you're afraid kwenda mbali sana.
So kwenda mbali, so kuchosha watu. I mean, how do you get there? Unajua ukiwa, I've learned this some kitu nimejifunza. Right now uko age, what you're doing right now kinatengeneza ukija kufikia 70, what type of a person you'll be. Utaishi maisha gani? Kama huku utaishi, kama hutokuwa unaenda kwa malengo, ukija kufika hapa 70 itakuwa ni tabu sana, because utakuwa ni kama unajenga nyumba, ukiweka huku chini huu msingi ukiwa something very strong, I'm sure your 70s utakuwa ni wazee yule mzee mzuri.
Okay. Strong.
Lakini ukiwa ni something yeah, just you know, you grow as you go as you go, lakini kuja kufika hapa 70 itakuwa hata ukiwa unaishi mle ndani ya ile nyumba, hata upepo ukipita mwenyewe unashtuka, hii nyumba inanidondokea.
Let's go with another question. The last one.
Let me go with the last book. Number 8.
Number 8. Kama ungepewa nafasi ya kuchagua hobi ambayo kwa sasa ni ngumu kuifanya, pengine kifedha au muda, ni hobi gani ungetamani kufanya?
Hobby gani ningefanya? Swimming.
Swimming.
I would have been winning Olympics.
That's so nice. Thank you for that segment. Na kabla tujamaliza nikuulize labda Unajiona wapi miaka 5 ijayo in matters concerning yourself na kazi unaoifanya?
As myself. Hai, hai, miaka 5. Me as me, I would see myself growing, kwanza outgrowing my shoes. Definitely outgrowing my shoes. Being in somewhere ambako it is, wanasemagaje, lakini you know you never stop learning. Kwa hiyo naweza kawa nasema tu I'll be in a place kwamba fully believing in yourself. No, I'm not saying kwamba I don't, I do, lakini I just want that point kwamba wanasemaga build your walls of positivity so high that hata mtu akigonga, itadondoka dondoka kiapaka hapa, lakini you still have walls. So I just want them high up in the sky. I just want to fully believe and trust in myself. And my work, I would want to be out there impacting most especially children. I mean, teaching them about art, making an impact to them, and also not only to them, also making an impact to my fellow people. And I would also want to win awards. Definitely.
That's the best of all.
I mean, okay, it's not the best, lakini I just want to see mimi mwenyewe in a place kwamba hata ukija kumwambia mtoto kwamba you can go through art, they'll think, okay.
Wewe umefika wapi uniambie mimi?
Yes.
Okay. Na nini ushauri wako kwa kijana anayekutazama sasa?
Kwa kijana anayenitazama sasa,
Any sort of advice to them?
any sort of advice? I'll just stick to just being you. Right now in the world kwamba everybody is doing everything. Wewe ungetaka kufanya nini? You do you, any do you, and while you do it, make the most of it. That's all.
Okay. Nitazidi kukusifia kwamba unafanya kazi nzuri na they will be shown kwa watu ili waone.
Thank you.
So if mtu anataka kupata contact zako ili aweze kupata kazi unazofanya or any sort of connection with you, anafanya?
You can just follow me on Instagram at Hettie_Lily, Hettie_Lillie. When you get to my Instagram account, but also my Twitter account at Lilian Munuo. You can get me through there. My contacts are all there. So everything is just there.
Thank you. Thank you very much. Tumekuwa na wakati mzuri sana na wewe siku ya leo. Asante sana kwa kuwa hapa na vilevile nikutakie kila la heri katika kazi zako.
Asante na wewe pia.
Hope to have you next time.
Asante.
Na ukija hapa we will have an artwork for Stars on Campus probably.
Definitely. Looking forward to that.
Thank you very much. Thank you very much. Mtazamaji wa Stars in Campus, kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho, na wakati huu sina budi kukuaga na kushukuru kwa kuendelea kubaki nami katika kipindi chetu cha Stars in Campus. Nishukuru sana kwa wewe ambaye unaendelea kutufuatilia na unashirikiana na watu wengine ili kupata kujifunza kupitia kipindi chetu. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii nikimaanisha Instagram, Facebook pamoja na YouTube channel yetu ya Stars in Campus. Shukran sana, kwa heri.
Uwezo unao, kipaji unacho, una kila sababu ya kuwa star.